What's up, what's up maniga? Ebane, naitwa Alex_Ally_26 number. Ebane, big up sana kwa Ambrose Makezedoni. Wananisupport sana kwenye kazi yangu. Ebane, leo niko na yule mshikaji ambaye ulisikia juzi anaitwa POCHI, ambaye amekwenda kudondosha kitu fulani kinaitwa Maisha Magumu, si mzee baba. Kwa hiyo leo tuko naye tena hapa kwenye HERRY MEDIA, tunazidi kuchangia naye story moja mbili tatu, tujue sasa amefikia wapi kwenye muziki wake. Vipi hali kwanza?
Safi bro.
Bana, kuna kampuni fulani inachimba madini, vipi una uwezo wa kuajiriwa pale?
Ikitokea fursa sio shida, mimi naweza kufanya kazi yoyote.
Ukaishi nayo.
Yeah.
Sawa bana, POCHI kama POCHI. Sasa hivi mwanangu, labda utuambie muziki wako umefika level gani?
Yeah, kwa sasa hivi mimi namshukuru Mungu, naona mambo sio mabaya kidogo, napiga hatua yani. Yeah, kaa vizuri.
Tukienda upande wa management vipi, haujapata au ndo bado unakoma?
Ah, na bado mimi sijapata management ya nje, ila support zile za chini chini nazipata kidogo tu. Yeah.
Na labda video.
Yeah, mimi anayenichangizaga sana ni Kings Daga. Yani kwa mambo yangu yote yale, sijui audio, yani kufanya hata research za wasanii wengine, kufanya kazi na yeye ndio anahusika na mambo kama hayo. Yeah.
Sawa, mtandaoni tumeona kule kuna channel fulani inaitwa POCHI. POCHI kule imeposti picha hiyo ambayo inajiita Maisha Magumu. Labda ile channel ameisimamia nani na ameifungua nani?
Ya channel ile ambayo alisimamia ni Kings Daga, ni kwa hatua zote za kuifungua ile channel yeye ndo alisimamia. Kwa sababu zamani nilikuwa sijafikiria sana kuwa na channel mapema. Kwa kuwa bado nilikuwa naona sija na kazi za kutosha, nitaposti nini kila siku. Nikakosa na mimi tu, yeye akasema hapana dogo, inatakiwa uwe na channel. Maana tutakuwa tunachangiza kidogo kidogo, unaenda studio itakuwa fresh. Akasimamia kila kitu, channel ikapatikana. Yeah.
Sawa, na kwa sasa hivi tukiachana na Maisha Kuwa Magumu, kuna nyimbo gani ambayo unaifanya tena?
Yeah, mi kuna ngoma fulani inaitwa Namkodolea Macho, so ni ngoma ambayo naipenda sana.
Ya kwako hiyo.
Kuja baadaye, nimefanya peke yangu tena.
Tupe kapera kidogo kwanza hiyo ngoma tuisikie, au mnasemaje mashabiki? Tupo nayo mshikaji, tuisikie kwanza hiyo kapera kidogo.
Yeah, ye ni pisi kali kama Paula wa Kajala, nikimwona na hele ya munara, penzi lake bila papara nampendaga, naogopa cha kusema mia sije ni bwaga, nikimwona kitahani mi nampendaga, na sina pesa vimali ya usalio.
Sawa, ni hatari kama mmesikia voice yake inatema vizuri. Nikisema neno talent unaelewa kitu gani?
Talent naelewa ni uwezo. Yeah.
Ni uwezo. Kwa hiyo vipi wewe unaona uwezo huo unao?
Yeah, mi uwezo nao bro, na uwezo nao, kwani na focus sana na uwezo pia nao, ndio maana mpaka leo bado nipo ya uwezo huko.
Na kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa POCHI?
Yeah, kitu gani ambacho hamkijui ni yani POCHI tu ni mtu fulani mtulivu sana ambaye ana focus kwa kile anachokiamini tu. Yeah.
Sawa, sasa hivi nadhani kwamba YouTube kule unaonekana muda wote. Labda tukienda upande wa mademu kwanza. Vipi mademu wanakuchukuliaje sasa hivi na zamani? Tofauti wao ukoje?
Yeah, yani cha kwanza yani mi mademu kweli anachukua kawaida tu, lakini mi sipo huko sana hapana. Yeah, mi naishi bado na mpenzi wangu ambaye alinitoa tokea enzi zile, ni sijawa kwenye kazi sana mpaka leo bado nipo naye. Sijafikiria sana kisa nimepata nani nafasi kama hizi niwe na huku mara huku, hapana bana. Na mtu wangu ambaye ananivumilia, ananitulia, yani tunatulia naye tokea enzi, bado sijawa hata POCHI yani, bado nipo naye tu.
Ebane, sawa, leo tuko kwenye media. Nataka nikupe ofa ya watu watatu wasalimie kwanza.
Yeah, mimi nitaweza nikamsalimu sana kama timu nzima ya The POCHI Music, yani Kings Daga, na mashabiki wote ambao wananitazama, wanafuatilia muziki wangu. Na yani watu wote tunawasalimu pia na Alimedia, wafuasi wa Alimedia wote na atolea salamu, wazidi kufuatilia sana.
Ikitokea umepata nafasi ya kusema kwamba no, bosi anataka uimbe na Nyago, mashairi gani unaweza kumwandikia mle?
Mashairi. Kwanza ngoma yenyewe inategemeana. Mimi Nyago nitaweza nikafanya naye kazi fulani tu ambaye unajua Nyago ni mtu ambaye ana style yake fulani ya kuimba hivi. Yaani ukimpeleka kule kabisa lazima ngoma iwe ngoma kweli.
Kwa mfano?
Yaani kuna ngoma kama zile nishakusikia ile akafanya Lemba. Yaani style kama zile, kuna ile ngoma sijui inaitwa Pilipili ile. Yaani kama kule kule vile, yani mtaua lazima. So nampeleka kwingine hapa hapana, itakuja kupendeza sana.
Kuna ngoma fulani hivi alipiga karibia mara mbili na ilipostiwa karibia mara tatu kwenye channel tatu kama sijakosea. Hiyo ngoma ameipiga imeenda slow sana, inaitwa Nitavumilia. Wewe ile ngoma ulichukuliaje? Umeona hawezi au ndio hivyo?
Ya kwanza cha kusema mimi huwa na support yote ambaye anafanya kizuri yani. Sasa big up sana kwa Nyago, maana ni mtu ambaye anajipambania na anaonyesha juhudi, mimi namkubali tu kwa anachokifanya. Na ile ngoma Nitavumilia nilifurahiwa sana, maana kufanya ngoma idea kama ile ameonyesha mazingira kwa jamii imuone kwamba kote anaweza, upo sawa. Ilikuwa ni ile muziki ambayo ilikuwa imeshazoeleka, mara anaimba hivi mara anaimba hivi. Kwa namna ile amefanya vizuri sana, nimependa. Yeah.
Na kitu gani ambacho umpendei Nyago?
Kumzungumzia sana yani ni shida. Yani vipo tu lakini sio lazima niviseme hapana. Vipo.
Sawa, vitu gani ambavyo huvipendi kutoka kwa Daga?
Kwa Daga vitu ambavyo mimi sipendi.
Ndio vile akivifanya anakukata kabisa motion. Yani hata kama uko location uko naye, kuna vitu akifanya ndio hivyo vinakukata system.
Kwa Daga ni mtu mwenyewe ambaye tunaishi naye sana, lakini ni mtu ambaye huwa hakubali zawadi zangu. Yani nikimsaidia kitu chochote hakubali, yani sijui ni kwa nini. Yani mtu sijui kama ni yani nashindwa kumuelewa, ndio kitu ambacho mimi sipendagi tu kutoka kwa. Nikimsaidia kitu huwa anakataga sana.
Kwani wewe na Daga mko vipi?
Ya mi Daga mi ni anko wangu. Yani kama rafiki yangu sana tu, ila ni mtoto wa mwisho familia ya bibi yangu mzaa mamangu. Ya ule Daga ndio ametokea
Jamani mjomba.
Mbangu.
Mjomba damu damu yule.
Sana tu tumeshibana ni kichizi sana.
Sawa, labda ukipata fursa kuwa bana umekuwa umetoka mwanamuziki mkubwa sana, vitu gani ambavyo huwezi ukavikosa ndani mwako?
Mimi nikibahatika kutoka, kwanza cha kwanza nitaweza kuwa na studio ndani. Na vipo yani vipo vitu vingi sana. Vingi sana ambavyo natamani viwe, yani hata nyumbani kwangu naweza penda sana.
Sawa, na tukija upande wa mashuta, shuta gani ambayo huwezi ukatamani kufanya naye kazi?
Mashuta bro, unajua mimi kwanza sijawahi kufanya kazi na nani mashuta wengi. Sifanya shuta Madiba pamoja na Sebastian tu. Lakini wengine bado sijawahi kufanya kazi nao, ina maana sijawahi kuishi nao kwa tambua hali zao bado sijajua.
Hata vile kwa kusikia nini na nini.
Ila kuna skendo ambazo zinasikika, baadhi ya mashuta wana sifa zao za ajabu ajabu, lakini ili mradi kwa mimi nifanye naye kazi afu ndio nijue kweli wanachokiongea kipo, ndio na mimi niweke msisitizo au sheria zangu kwa huyo mtu, mimi siwezi nikafanya naye kazi tena kwa sababu nishajionea mwenyewe, itakuwa fresh.
Ushawahi kwenda studio kwa producer yani ukaimba afu producer akwambia bana we muziki uwezi? Ushawahi kwenda sehemu kama hiyo?
Da, nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2016, maana ndio nilianza kuingia studio mimi mara yangu ya kwanza 2016 tarehe 31 mwezi wa 12. Ndio yani ndio ilikuwa kabisa siku yangu ya kwanza kuingia studio na rekodi nyimbo yangu ya kwanza. Yani siku hiyo yani bro kilichopitikana pale Kipindi hicho so si hivyo yani New Light ipo on top kipindi kile kama nakumbuka.
Studio ya nani? Studio ya nani?
Ya kaendaga studio kule. Niko pale sababu nilikuwa nyimba kwa bado sijaingiaga tangu nizaliwe NCVT. Yani nilikuwa sijawahi kufika studio maana zile stories za nyumbani nyumbani studio kuna kwa hivi kuna kwa Saulo Oga kama amenijaa ajabu yani hata kuimba vizuri nilikuwa si nilikuwa nimetetemeka tetemeka. Producer akaniambia mwanangu mbona hivi unatetemeka sana shida nini? Rudi kwa nyumbani kwanza uende upumue vizuri afu ndio utakuja unaimba vizuri lakini uoga sumbua ya sauti inatoka kama vile ya. Kweli nikaona sio vibaya, unajua yeye ni kazi yake takia mema, ina maana ingekuwa ni mwingine angefanyizia fanyizia tu ili nitoke kweli. Nikarudi nyumbani kaja nikatulia nikachukua kama wiki mzima hivi nafika fika kule studio nikazoea mazingira kidogo afu nikaenda nikakamilisha kazi yangu. Yeah, ndio kilichotokeaga tu.
Na katika hiyo nyimbo yako ya kwanza, verse gani ambayo huwezi ukatamani kuisikia mpaka leo?
Kwanza nyimbo yani jinsi ilivyokuaga yote hata mwenyewe sipendagi tena kusikia kwa sababu ya nini? Ni wimbo ambao nilikuwa nimeutoa kipindi hicho, nilikuwa toka na demo fulani hivi afu nilikuwa nampenda sana unaona. Sasa ikanipelekea ni hadi nimwimbie wimbo.
Nganya. Mwimbia.
Nimbia wimbo afu nikamshirikisha jamaa fulani hivi nikamwambia mashairi maana huyu ni demo wangu. Mimi sitaki upindishe pindishe uimbe mengine, natakiwa uimbe unimsifie tu ni demo wangu. Akasema basi poa, hamna shida tutafanya hiyo. Tukafanya. Sasa ilivyotokea nyimbo baada ya kuisha tukawa tuelewani elewani. Sasa na mimi nikachukia hadi nyimbo yenyewe nikaona ona maana sasa nikiwachia nitachekesha sana watu. Anamwimbia demo afu tena amemwacha.
Yani kawa sina vibe nayo sana ngoma mpaka hivi sijawahi kuiachia.
Sawa, tuko kwenye media bana. Labda kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watazamaji wanaokutazama kwa muda huu?
Ya bro, mimi naweza kaambia na kazi nyingi sana. Na kazi nyingi. Pia ningeomba wanitizame tu kwa kasi, wanisapoti, maana msanii mimi bila wao na si chochote yani, naomba support tu, wanisapoti. Kazi zipo nyingi sana. Maana kabla yani kutoka kwa hii nani maisha magumu, kuna ngoma nyingine nakuja kuachia ndio unamkodolea. Zipo ngoma nishafanya na Ethiopia, zipo kazi nyingi tu ambazo nishafanya. Kina Madam Teddy nishafanya kazi nao, wasanii wengi tu yani. Zipo yani za kutoka.
Labda unamkodolea unaitoa video lini?
Ya namkodolea hiyo mpaka ratiba tuangalia kwa tupange na daga na pangaje afu tufanye kazi ya video. Yani maana sijaiposti, inatakiwa ni posti siku hizi hapa ndio tuangalie ratiba tunatoaje video. Maana kuna ngoma ambazo tayari video zipo ila zinazuiliwa tu. Kama hiyo mimi na Teddy na nani na Ethiopia tayari video ipo. Lakini tunasubiri kwa tuachie na mkodolea afu zingine zinakuja nyuma. Kazi zipo nyingi bro.
Eh bwana, ni hatari, mambo ni moki de, mambo ni muki muki kama ulivyomsikia Pochi anakwambia kazi nyingi sana anazo na anaachia moja baada ya nyingine. Ila amewapa tu mtihani mafansi wake wa Harry Media pamoja na wa kwake yeye.